Tunataka kuzungumza kuhusu aina za sadaka na kazi zake. Aina za sadaka na kazi zake. Ninaomba nianze kwa kusema kwamba sadaka ni utaratibu uliowekwa na Mungu au ni utaratibu wa kiroho ambao ulianzwa tangu zamani na Mungu mwenyewe, kwa lengo la kudumisha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu baada ya anguko la dhambi pale bustanini Edeni. Kabla ya anguko la mwanadamu pale bustanini Edeni kulikuwa hakuna utaratibu wa sadaka. Lakini baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, Mungu alijificha uso, hakuonekana tena kama alivyokuwa amezoea kutembea bustanini Edeni akimtembelea Adam na Eva wakijadiliana kuhusu maisha na siku nzima na kujaribu kujadili machangamoto ambazo walikuwa wakikutana nazo pale bustanini Edeni, na Mungu kuweza kuwafariji na kuwatia nguvu na kuwaponya magonjwa yao. Lakini baada ya dhambi Mungu alijitenga na kwenda mbali kabisa. Alipojitenga na kwenda mbali kabisa, ilibidi sasa wanadamu waanze utaratibu mpya wa kumtafuta Mungu. Kama unafahamu vizuri maandiko, alianza kutoa sadaka wa kwanza kabisa alikuwa ni Habil na Kain. Hawa ni watoto wa Adam. Watoto wa Adam. Mtoto wa kwanza wa Adam aliitwa Kain na mtoto wa pili aliitwa Habil. Hawa watoto wawili hawa, baada ya baba yao na mama yao kutenda dhambi, Mungu akaondoka akawa haji tena bustanini. Maana yake kukawa hakuna uhusiano kati ya wanadamu na Mungu tena, hakuna ibada. Maana ibada ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Mungu alipokuwa haji tena bustanini, ilibidi wale watoto wa Adam, yani Kain na Habil, kwa sababu ya shauku ya kutaka kumuona Bwana, ilibidi watengeneze utaratibu wa kumwendea Mungu. Kwa hiyo walianza kutoa sadaka kumsihi Mungu aweze kuhusika na maisha yao kama sehemu ya kumrudisha Mungu tena katika maisha yao baada ya dhambi kumfukuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukizungumza habari za sadaka, sadaka imeanzia mbali sana. Sadaka zilianza mbali sana, wala sio jambo la jana wala juzi. Lilianza tangu uumbaji wa kwanza, yaani tangu Adamu akiwa duniani na Eva, sadaka zilianza kutolewa. Sasa sadaka hizo ziliendelea mpaka ujio wa Yesu, na hata mpaka sasa sadaka hizi zinaendelea. Kwa hiyo leo nitazungumza baadhi ya sadaka. Ziko sadaka nyingi sana zilizotajwa kwenye Biblia, lakini nitazungumza chache ambazo Mungu atanipa neema leo, na ikimpendeza nitamalizia wakati mwingine. Aina ya kwanza ya sadaka ambayo ni ya kwanza kabisa inaitwa sadaka ya limbuko au malimbuko. Ninaomba ujifunze ukiwa unataka kubadilisha maisha yako. Tutadanganyana kusema kwamba utafanikiwa wakati sheria ya Mungu umeitupa kando. Biblia inasema watu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Alafu Mungu anasema kwa kuwa wewe kuhani umeyakataa maarifa, mimi nitakukataa wewe pia usiwe kuhani kwangu. Na sisi tuliokombolewa kwa damu ya Yesu, cha kwanza tulifanywa ufalme na makuhani. Sasa kuhani asiyejua kimpasacho kufanya, huyu ni kuhani ambaye kwa Mungu anakataliwa. Kwa hiyo ni muhimu ujue kinachokupasa kufanya kama kuhani baada ya kukombolewa kwa damu ya Yesu, baada ya kununuliwa na ile damu ya thamani, umepewa ukuhani, na ukuhani ukupewa ili urelax, ulipewa ili utumie ukuhani huo uweze kuleta manufaa kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ya kwanza ni inaitwa malimbuko. Malimbuko hujulikana kwa neno la Kiingereza kama first fruit. Tukisema first fruit ni matunda ya kwanza au mazao ya kwanza. Yale mazao ya kwanza ndiyo yanayoitwa malimbuko. Mazao ya kwanza yanaitwa malimbuko au matunda ya kwanza, au tunasema cha kwanza. Kilicho cha kwanza kinaitwa limbuko. Okay. Chochote kinachotokana na uzalishaji wako, chochote kinachotokana na uzalishaji wako kikawa cha kwanza, hicho sio cha kwako, hicho ni mali ya Bwana. Na mfano wa maeneo yanaweza kutoa kitu cha kwanza ni Faida ya kwanza katika biashara. Lakini B, wazao wa kwanza katika mifugo yako. Yaani kwa mfano umefuga ng'ombe, ndama wa kwanza akizaliwa sio wa kwako. Lakini kwa kuwa wanadamu wamemdharau Mungu na kumwacha na kuishi kama watakavyo, wamejiamulia kuchukua vitu vitakatifu wakafanya vya kwao, na maisha yamekuwa ndivyo sivyo. Maisha yamekuwa magumu kwao kila siku, kwa sababu wamekuwa wakaidi na wanyang'anyi na wezi wa vitu ambavyo sio vya kwao. Lakini jambo lingine, kitu kingine pia ni mazao ya kwanza katika mashamba yako. Yaani pale shambani hata ukipanda migomba leo, ukiizika yote ikaota, ikazaa ndizi, kuna ndizi ya kwanza itatangulia kukomaa. Sio ndizi zote utakachompelekea Bwana. Ile ya kwanza itakayokuwa imekomaa kuliko nyingine, hiyo sio ya kwako, ni mali ya Bwana. Na tunataka kufanikiwa, lazima tuishi sheria ya Mungu. Lakini pia eneo jingine ni mshahara. Mshahara wa kwanza ni wa Bwana. Hapa ni kitendawili kwa wengi. Yaani watu wengi kwenye hili hawajaweza kabisa. Yaani kutoa mshahara wa kwanza ametesekea siku 30, alafu aulete madhabahuni aseme, Baba, nimeleta mshahara wa kwanza, nimeleta limbuko kwa Bwana. Hiyo ni mtego kwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kwamba sasa hiyo ndio haki, kwamba kwa kuchukua ule mshahara wakautumia ndio haki. Hapana. Unalazimisha kuwa mtumwa. Ungeweza ukafanya kazi mwaka mmoja, Mungu akakuwezesha ukaanzisha miradi ambayo itakwenda kwa kasi kuliko moto wa gesi, kwa sababu mkono wa Bwana unakuwa juu yako kukufanikisha. Lakini kwa kuwa wewe umekataa kuifuata njia sahihi, ukaifuata njia isiyofaa, Biblia inasema ziko njia zinazoonekana njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hizo ni mauti. Haleluya. Mtu anaweza akasema hivi, mimi mshahara wangu wa kwanza nimepata milioni 2.5, acha nikafungua duka la jumla. Kweli utaenda kufungua duka la jumla, wala hutamwona Mungu amekufuata, lakini kitakachofuata ni ama hiyo biashara ifilisike, au ufukuzwe kazi, au wewe upate magonjwa ambayo ile fedha unayoitaabikia kila siku itaishia hospitalini, kwa sababu ulikataa kumtumikia Mungu kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli waliamriwa kufanya hivyo pindi tu watakapoingia katika nchi ambayo Bwana alikuwa ameahidi kuwapa. Na sisi tu uzao wa Ibrahim, sisi ni Waisraeli kiroho, lakini kimwili ni Waafrika, ni watu ambao tuko hapa Tanzania, wa Tanzania, na tunamiliki nchi pamoja na wana wa Israeli. Nchi hii Bwana ametupa, nchi ya Tanzania, na tulipoingia kwenye nchi kwa kuzaliwa au kwa kuhamia au kwa vyovyote vile, tulivyoikanyaga hii nchi, tunatakiwa tuanze kuoperate chini ya sheria ya Mungu. Haleluya. Agizo hili Mungu alilitoa katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 26, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 26. Hebu tusome pale tuone agizo hili. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 26, na tutasoma ule mstari wa 4 koma 10 hadi 11. 26 mstari ule wa 4. Neno la Bwana linasema, Kumbukumbu la Torati 26 mstari ule, sorry, wa pili hadi wa 4, wa pili hadi wa 4, inasema hivi: Toa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku hizo, ukamwendee kuhani atakayekuwepo siku hizo, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zangu ya kwamba Atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Beba kikapu, chukua vitu vilivyovitoa shambani, uende kwenye madhabahu ya Bwana, mahali ambapo Bwana amepachagua na kuliweka jina lake. Umfate kuhani atakaye kuwepo siku hizo. Umfate kuhani atakaye kuwepo siku hizo. Bwana asifiwe sana. Na siku hizi hapa yuko Apostle William. Bwana asifiwe sana. Ndiye kuhani aliyoko hapa. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili yangu mimi pia. Amesema atakaye kuwepo siku hizo. Manake Mungu alijua wale makuhani wa kwanza hawatakuwepo mpaka mwisho, lakini nenda umfate kuhani atakaye kuwepo siku hizo. Haleluya. Haleluya. Alafu kifika pale mwambie, ninakiri hivi leo kwamba Bwana ameniingiza katika ile nchi aliyoahidi baba zangu kwamba angenipa niimiliki na kuitawala. Hivyo nimeleta malimbuko mbele za Bwana. Amen. Alafu kuhani atakipokea kile kikapu na kukiweka kwenye madhabahu mbele za Bwana. Umenielewa vizuri? Lakini hapa nyie sasa mfuati hata huo utaratibu. Ukija hapa unakuja tu unatokea kwenye kona isiyojulikana. Ukija unaweka hapo, mimi nakuja kukuta kikapu hapo, au unakuta kimfuko hapo, hata sijui kimetokea wapi. Kumbe sheria inataka ukileta upokelewe na kuhani. Sema amina. Hiyo ndio sheria. Sio wewe uweke kwenye madhabahu, kuhani ndio aweke kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Pale nyumbani kwako Mungu unaweza ukaweka ukapanda mti pale. Mti wa nini? Wa mapapai. Mapapai ule mpapai ukazaa, lazima kuna papai moja au mawili yatatangulia kukomaa na kuiva. Usitangulie kula, hata kama linavutia kiasi gani, usikubali kulila. Bwana asifiwe sana. Alafu ukilichukua hakikisha uleti tu kanisani ukazubaazubaa tu ukakuta pasta hayupo au kuhani hayupo ukaacha hapo ukaondoka. Na sio kuhani lazima awepo. Kila mtu aliyesimamishwa kuwa kuhani kwenye madhabahu kimkuta anaweza kupokea hiyo. Sema amen. Sema amen. Sema amen tena. Ukifika pale usitupe hapo ukaacha. Usitupe hapo ukamtumia pastor message ukamwambia pastor nimeleta malimbuko hapo. Kuna sheria umeikosea. Biblia inasema kuhani atakupokea, alafu ndipo ataweka juu ya madhabahu mbele zake Bwana. Ataweka kwenye madhabahu mbele zake nani? Bwana. Haya, turukie mstari ule wa 10 hadi 11. Mstari ule wa 10 hadi 11, neno la Mungu linasema hivi. Nasema, na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Je, ukiletaga limbuko unakumbuka kupiga magoti ukasujudu mbele za Bwana? Unaweza kukuta sio lazima nikuongoze sema hivi. Unaona tu mtu anafanya fanya mdomo hivi, sasa sijui anamwambia Mungu nini? Nakuta yuko tu hapa ameleta malimbuko yuko. Hujui anachosema. Kumbe anatakiwa amwambie Mungu, ninakiri kwamba leo umeniingiza katika ile nchi ya ahadi, na tazama sasa Bwana nimeleta sadaka ya malimbuko mbele zako kama nilivyoamriwa. Kama nilivyoamriwa. Haleluya. Au ukishamaliza, ukishapokelewa kile kikapu, piga magoti, sujudu mbele za Bwana. Kusujudu, unaweza usisujudu hapa, lakini unaweza ukainama tu mpaka kwa ishara ya kuonyesha kwamba unanyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Okay. Mstari ule wa 11 inasema, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa nyumba, amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako.
Yaani ndipo utakapoenda kufurahi. Hebu sema nikafurahie mema. Sema tena nikafurahie mema. Rudia tena nikafurahie mema. Lakini sasa hivi hamfurahii mema kwa sababu limbuko ulikula. Nafahamu mtu mmoja tuliombea shamba lake, alileta mbegu hapa, tukaombea shamba lake likaenda likazaa sana. Zile mbegu nilizitamkia zizae kupita kawaida, lakini nikamwagiza mbele za Bwana, nikamwambia Mungu atakufanikisha, na atakapokufanikisha umletee limbuko na zaka. Umletee limbuko na nini? Yeye hakuleta cha limbuko wala cha zaka. Bwana asifiwe sana. Akaenda akatafuta vyote, akaenda akalima kwa sababu ya kuogopa. Hakuja tena msimu uliofuata, akalima bila kuja. Hakuna kitu alichopata, alipata hasara kubwa sana. Akalima msimu uliofuata, kapata hasara, akakumbuka, akaja. Niko hapo nikaona anakuja zake na mabuti yake, anaingia hapo. Pastor, unajua kipindi kile ulichoniombea kweli nilifanikiwa, kweli nilipata sana. Sasa mwaka msimu uliofuata sikupata kitu, msimu uliofuata sikupata kitu. Nikasema mtumishi, nije tena uniombee, lakini unisamee sana mtumishi wa Mungu, sikuleta kweli, kuna maagizo ulinipa lakini sikuleta na nilikuwa naogopa kuja. Nikamwambia sasa usiniombe mimi msamaha, kamuombe kwanza Mungu msamaha, alafu akishakusamehe ndio uje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani alinikosea mimi au alimkosea Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, tukamwombea mtu mwingine sio mbali sana, mifugo ikazaliana, akawa na mifugo mingi. Mungu akanifuata siku moja akaniambia, mwambie atoe limbuko. Nikamwambia yeye na mke wake, wakaanza kusuasua, wakasuasua, wakasuasua, tupeleke ndama. Ndama bana, hatuwezi kupeleka ndama mzima. Wameshapata ng'ombe hapo, sijui wanashuhudia, sijui walikuwa na ng'ombe ngapi, sijui walisema ng'ombe ngapi hivi, ni tano au ni sita, sijui ni tano, sijui walisema, sijui sita, walisema sita, eh? Yes. Walivyokataa kutoa lile limbuko, yule ndama aliyetakiwa kutolewa limbuko, Mungu akampiga shoka kwanza akamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tulivyokuja kuitwa ulikuwepo Daudi? Tulipoenda kwa yule ndama pale, wewe ulikuwepo kweli Yesu? Wewe ulikuwepo. Si nienda na nani? Kaenda pale na mimi sasa nikaona nisijionyeshe kwamba niko kinyume chao sana. Maana najua ni Mungu amepiga. Nikasema Mungu, kama ni mapenzi yako huyu ndama asimame. Lakini nashuhudiwa moyoni hamna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashuhudiwa hamna kitu. Na mimi nasikia Roho wa Mungu ananiambia huyu ni wa kwangu. Akasema pastor, hiyo maombi ni kidogo, omba. Nikamwambia mimi nitaenda kuomba, usipate shida, nitaenda kuomba, lakini nawaagiza muombe rehema na toba. Bwana asifiwe sana. Wakaja siku inayofuata, nikamwambia Bwana amechukua kilicho chake. Yule ndama amekufa pastor. Bwana amechukua kilicho chake. Alafu kilichofuata alipata hasara ya mifugo kupita kawaida. Na hapo hapo akamwacha Mungu. Sio yeye wala sio mke wake, hawataki maombi tena. Nini kosa lake? Kosa alizuia kitu kitakatifu katika malango yake. Sikiliza, kutoa malimbuko ni kumheshimu Mungu. Andika hiyo point. Kutoa malimbuko ni kumheshimu Mungu. Kukataa kutoa malimbuko ni kumdharau Mungu. Tusome kitabu cha Mithali. Mithali ile sura ya 3. Mithali 3. Na tusome, fungua na mimi Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Neno la Bwana linasema hivi: Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa na wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai pia. Narudia hiyo. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo Na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana asifiwe sana. Kumheshimu Mungu kwa malimbuko ndiko kunakofanya kuwe na utele. Umeelewa vizuri sasa? Kumheshimu Mungu kwa malimbuko, kwa kutoa kile cha kwanza, unafanya kuwe na utele kwako, yaani kuwe na wingi katika hicho ulichotoa limbuko. Kinyume chake, usipotoa limbuko unafanya kuwe na uhaba, kuwe na uchache, kuwe na uhitaji. Haleluya, haleluya. Sasa kazi ya limbuko ni nini? Kazi ya limbuko namba moja ni kuongeza hicho ulicho nacho, hicho ulicho nacho ambacho kwa hicho umetoa limbuko. Kwa hiyo limbuko kazi yake ni kufanya kuwe na maongezeko, lakini kazi yake ya pili, limbuko linafanya Mungu kuingia kwenye hicho ulichokitoa, kuweka ulinzi. Kuweka nini? Kuweka nini?
Ulinzi.
Mchawi hawezi kuja kuloga kwa mtu ambaye kuku wake alitoa mmoja akapeleka kanisani limbuko, au kuku, yani akiloga inarudi kwenye tumbo lake mwenyewe, au akiloga uchawi unadondoka chini, maana hicho kinalindwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa malimbuko umruhusu Mungu kuweka ulinzi pale ulipotoa limbuko hilo. Kama ni shambani, Bwana weka ulinzi hapo. Kama ni kwenye mifugo, Bwana anaweka ulinzi hapo. Kama ni kwenye kazi, Bwana anaweka ulinzi hapo. Kama ni kwenye biashara, Bwana anaweka ulinzi hapo, kwa sababu umetoa cha kwanza ukampa Bwana. Tumpigie Mungu wetu makofi. Je, wewe unayenisikiliza, mwanangu ninayekufundisha hapa kila siku, mwanangu niliyepewa kukulisha hapa kila siku, unaniita mchungaji wako, unatoaga au ulishawahi kutoa limbuko? Wale kuku uliototoa ulipata vifaranga vingapi? Ulipata vifaranga vingapi? Ulivyokuwa unawalisha wale vifaranga, kuna kimoja kilikuwa kinakuwa kuliko vingine vyote. Haleluya.
Amen.
Kile kilichokuwa kinakuwa kuliko vingine vyote ndicho cha Bwana.
Amen.
Yaani utasema nitatambuaje pastor sasa? Kile kinachokimbia zaidi, hichi ni mali ya Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kitoe limbuko. Kwa sababu huwezi kutotoa vifaranga 30 ukavitoe vyote. Ni kimoja kinatolewa cha kwanza. Sasa cha kwanza aidha unaweza ukakimaki kama una macho, kama ulikuwepo wakati kuku anatotoa na ukahakikisha ndio cha kwanza, unaweza ukakiwekea alama. Unachukua tu hata makapeni unakichora. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unataka kisipotee, unakiwekea alama. Lakini kama uwezi hiyo, angalia kinachokimbia zaidi kwa ukuaji. Mwambie Bwana, ninavyoangalia hapa, wa kwanza ni huyu. Haleluya.
Amen.
Ukishatoa hiyo, umeruhusu Mungu aingie alinde. Na limbuko hali sio zawadi. Usio kapeleka kwa yatima ukasema limbuko nimepeleka kwa yatima. Limbuko linapelekwa madhabahuni na anapokea kuhani.
Amen.
Mmenielewa vizuri eh?
Amen.
Mmenielewa vizuri eh?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ni ndama, kama umefuga ng'ombe, uzao wa kwanza wakuwa mapacha. Kama ulikuwepo wakati ng'ombe huyo anazaa, yule ndama wa kwanza utakuwa umemaki alikuwa rangi gani. Lakini kama ukuwepo ukaja ukakuta tu alfajiri ng'ombe kashazaa na ni mapacha, hautajua ni yupi aliyetangulia. Uongo mbaya. Bwana asifiwe sana. Lakini waache sasa, wakati wanapokuwa kuna mmoja Utamuona yeye anakuwa zaidi na anavutia kwa kumtazama, macho yanavutiwa naye zaidi. Huyo mtoe, sio wa kwako. Alafu kitokeo cha hapo, huyo ng'ombe wako atazaa mpaka utachanganyikiwa. Hakuna cha kushikwa, sijui kuishiwa, sijui calcium, sijui vitu gani vitu gani vitu gani. Hakuna huo ujinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapo kama ni kazini, ukatoa mshahara wa kwanza ukamtolea Bwana, hakika umeshinda ufalme wa giza. Hakuna atakaye kufitini kukuondoa kazini, hakuna atakaye kuloga hapo kazini, hakuna siku utasahaulika katika maongezeko ya mishahara. Kazi zako zote zitaonekana, utakuwa mtu aliyetukuka na Mungu atakufanya kuwa mtawala wa wengine.
Amen.
Si unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini ukaweza kujikana mpaka kutoa mshahara, hakika wewe ni mtu wa Mungu. Yaani ukiweza kujikana mpaka ukautoa wa kwanza. Na mtoto wangu hapa, binti yangu moja anaitwa Linda, yuko hapa. Yeye ameishi hiyo kanuni sana. Na yule mwingine anaitwa nani yule aliyepelekwa Chato? Yule wa Chato anaitwa nani? Yule wa Chato, Karen. Na Karen pia. Walimasta hiyo. Na walivyoweza kumasta hiyo, vita vimeinuka kazini, lakini hawaendi mahali popote. Wakipigwa vita, Mungu anawarusha juu zaidi ya wale wanaowapiga vita. Linda alipigwa vita mpaka akaenda akawa boss wa kuongoza watu, wanapitishwa hapo na gari na kwenda kuchukuliwa na gari. Wakati wake wa kufika kuwa boss ulikuwa bado. Lakini vita walivyokuwa wanampiga huko chini, Bwana akasema sasa, ili nimalize vita kwa kuwa unaniheshimu kwa mali zako, kwa mapato yako, kaa hapo juu yao, wote wakae chini wakusikilize wewe.
Amen.
Pigia Yesu makofi yako mazuri. Na watu pale kazini, pale ofisini wanamjua kama ni mtu mshirikina sana. Hauwezi kuwa umekuja juzi umekuta watu wamekaa miaka 10 kazini. Wewe unatokea tu umeshaanza kuwa unaenda kuwa bosi wetu. Kuna ushirikina. Kumbe ni favor, ni upendeleo wa Mungu. Sema amina. Ni ukishamheshimu Mungu kwa mapato yako, Mungu anakuwa upande wako always. Yaani wapigane, wapigane, wapiganavyo, lakini Mungu atakuwa upande wako daima. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo biashara ulioanza, ile faida ya kwanza, sio mauzo ya kwanza, faida ya kwanza. Ingawa wengine wanasemaga kile cha kwanza nilichouza na kitoa chote, lakini umeuza, let's say, umeuza bidhaa ya shilingi 50,000, faida yake ni shilingi 10,000. Hiyo 10,000 sio ya kwako, hilo ni limbuko kwa Bwana. Hebu sema limbuko kwa Bwana. Sema limbuko kwa Bwana. Una mti wa mpera pale nyumbani. Sorry kwa watu wenye mti wa mpera, sorry, msingasema ninyi nawazungumzia. Una mti wa mpera pale nyumbani. Mti wa mpera ukazaa matunda. Kikawaida yale mapera hayataiva yote kwa pamoja au hayatakomaa yote kwa pamoja, ila kuna baadhi yatatangulia kukomaa. Kama hayataliwa na ndege, yachume hayo, peleka madhabahuni. Ishi utakatifu. Inawezekana kabisa kuishi utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una kuku wako umewanunua, unataka ni wa mayai, umewaleta. Yule kuku aliyetaga wa kwanza, tenga hilo yai. Hilo yai ni la nani? Ni la nani?
Bwana.
Sasa in case wewe mwenyewe ukaona moyoni mwako, yai moja mimi nitapelekaje madhabahuni Bwana? Yai moja mimi nitampelekeaje mtumishi? Ataniona kama mwanga hivi. Ukaamua yale mayai yaliyotagwa siku hiyo yote, kama yalitagwa matano kwa siku moja, ukayabeba ukayapeleka. Lakini utambue hayo mengine ni ziada umeweka, ila limbuko ni hili. Limbuko ni Sawa sawa.
moja.
Na nielewe vizuri? Sheria ya Mungu sio ngumu, ila sisi wenyewe ndio tumekuwa wagumu.
Ikiwaje? Haleluya. Kwa hiyo sasa, kama uliwahi kula limbuko, ulikula kitu kitakatifu, lakini Mungu wa rehema hata kuhesabia hiyo. Sema amina.
Amen.
Mungu wa rehema ninayemtumikia hata kuhesabia hiyo, maana ulikuwa hujui, ulikula bila kujua. Lakini from today kuendelea, ukila limbuko umetaka mwenyewe. Bwana asifiwe sana, maana umeshafundishwa. Wangapi wamenielewa kuhusu limbuko? Mungu awabariki sana. Hiyo ni sadaka ya kwanza. Kwa limbuko, kazi yake mojawapo ni kuhakikisha, moja kati ya kazi ya limbuko ni kufanya kuwe na maongezeko katika hicho kitu ulichotoa sehemu ya kwanza au ulipotoa hicho cha kwanza, inafanya kuwe na maongezeko. Kama ni biashara ya mitumba, wateja watakuja wengi kununua na utakuwa mfanya biashara maarufu wa mitumba, kwa sababu ulitoa cha kwanza kwa Bwana. Mungu ulimpa kipaumbele katika biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la kazi ya pili ni kumruhusu Mungu kulinda sehemu, kulinda hicho ambacho wewe umetoa sehemu ya kwanza kwacho. Kwa mfano ni mifugo, ukatoa ndama wa kwanza, Mungu analinda wale mifugo wasipate magonjwa, wasilogwe, wasife, ili waendelee kuzaliana na kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Kama ni shamba the same, litakuzalia sana matunda, yaani mpaka utashangaa mmelima msimu mmoja watu wote, mashamba ya watu wengine hayana kitu, lakini kwako kunacho. Watu wanashangaa, watakuja hata kuanza kupima na udongo ule. Wanasayansi wakiwepo watakuwa hata kusema huu udongo ulioko hapa si wa kawaida. Wataupima, wataanza kusema tumegundua kuna madini ya tofauti. Ah, ni Bwana. Haleluya. Wanasayansi hawatakosa kitu cha kuongea. Watasema tumegundua udongo huu ulikuwa na madini ambayo si ya kawaida, ulikuwa na mbolea zaidi, ulikuwa na hivyo. Lakini kumbe ni mkono wa Bwana umefanya kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo kutoa limbuko ni kumheshimu Mungu, lakini kukataa kutoa malimbuko ni kumdharau Mungu. Umeelewa vizuri eh?